Ya kwanza tuliona Wallace Karia, rais wa TFF, alisema kwamba kanuni mpya iliyoboreshwa ni kwamba TFF wana haki ya moja kwa moja kuleta waamuzi kutoka nje pale ambapo watahitaji, sawa sawa.
Ndio.
Na tukategemea pengine hilo jambo lingeanzia kwenye dabi ya Kariakoo, lakini uzuri kwenye dabi ya Kariakoo kwa sababu tayari Ahmed Arajiga yupo na watu wameshaona uwezo wake, Chuma kikapewa nafasi ya kuchezesha. Na hapa wote tulikiri kwamba hatuna doubt na nani na Ahmed Arajiga, sababu tayari amesha prove hilo.
Na Arajiga. Arajiga.
Lakini kama hatuna doubt naye, why mechi ile iliyoisha waliletwa kutoka Misri na Arajiga alikuwepo, si ndio?
Ile walielezea kuna baadhi ya marefa walikuwa wako kwenye kalenda zingine za CAF, yes.
Kalenda zingine sawa, lakini waamuzi wengine wa Bongo walikuwepo, ila kwa sababu bado hawajafikia hiyo level kuchezesha dabi hawakupewa hiyo dabi.
Walikuwepo.
Sasa point yangu mimi ni kwamba jana kuna matukio ambayo mpaka sasa Ahmed Arajiga amekuwa ndo talk of the town, anazungumzwa yeye sasa mara baada ya dabi kumalizika.
Yeah.
Of course dabi imepigwa, mpira mkubwa ambao tutauchambua vizuri sana baadaye. Simba wakukamata mchezo, lakini wakakosa magoli mengi sana, hawajanyongwa kwenye yale magoli walikosa wao wenyewe. Lakini issue ilikuja kwenye goli alilofunga Pacome Peodoh Zouzoua, pale ndiko ambako utata ulikuanzia. Ahmed Arajiga pale unaweza ukamtoa alafu ukahangaika na Mohamed Mkono, ndo kadili na Mohamed Mkono ambaye yeye alikuwa ni mshika kibendera katika upande ule, na yeye ndo alikuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo vilikuwa vinatokea pale.
Ehe.
Sasa mpaka sasa hivi watu wanajadili ni goli sio goli. Mimi nitakuja kwenye engo tofauti tofauti. Nitakuja kwenye goli ndo na nitakuja kwenye goli, alafu mara baada ya kuja kwenye goli nitakwambia kwa nini ilikuwa ni goli au sio goli, alafu baada ya hapo tutakuja kuwazungumzia Simba in general.
Friji sasa hapo unashinda. Nyundo zako hizo.
Kuna haja ya kulalamikia hilo goli moja ambalo watu wanalalamika? Wao walipata ngapi? Tutakuja hapo pia.
Hiyo sasa hiyo ni overall performance kwenye chambuzi.
Yes, kwenye nyundo.
Unataka upige nyundo kabisa?
Ni nyundo. Uchambuzi mtakuja kiufundi.
Unataka upige nyundo tu hadi kwa Simba.
Nyewe mtakuja kiufundi.
Hadi Simba wanapiga nyundo.
Sana, sana, sana. Siwezi nikakaa hapa nikawacha Simba hata kidogo leo.
Tu.
Na tulishaisema hapa, tushaongea sana.
Twende kwenye goli.
Sasa tuje kwenye goli. Goli lile kwa mtu akitazama mara moja anaweza akasema lile lilikuwa goli sahihi. Ukitazama mara moja kama waamuzi waliokuwepo pale uwanjani, ukitazama mara at once unaweza kusema ile moja kwa moja lile goli lina deserve kuwa goli. Sawa sawa, eh? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kung'amua tukio la Maxi Mpia Nzengeli wakati anaondoka pale na mpira, Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa kwenye eneo la offside kabisa, lakini brain ya Pacome mimi ndo naisifia mpaka sasa. Brain hapo nasifia ubongo wa Pacome. Si ukweli ukweli. Wakati Max anakuja na mpira, Pacome ilibidi amwache asijihusishe kabisa na Max. Max akapita na Max akapiga ule mpira ukamkuta goalkeeper Musa Pinpin Kamara.
Kama
Wakati Pacome amesharudi kwenye mstari, kaingia onside, sasa akawa tayari yuko na hao wachezaji wa Simba kwenye mstari mmoja.
kaingia onside.
Sawa sawa, pale Pacome hakuwa katika eneo la kuotea. Lakini ukija sasa kwenye picha za marejeo ambapo watu wameenda kuangalia zaidi ya mara tatu mara nne. Hata mimi nimefuatilia mara tatu hadi mara nne. Mimi waga na detect haraka sana. Lakini katika ile tukio nimerudia mara tatu hadi mara nne. Unakuja kugundua kwamba Pacome Zouzoua alifanya foul katika eneo la offside, ambapo mpira Max anavyokuja Pacome Zouzoua alimkinga Rushine Diraka ambaye alikuwa anaenda kumface Maxi Mpia Nzengeli kwenda kuokoa. Kwa hiyo alienda akamwekea bega, alimwekea konga lile. Watu wa mpira wanasema mwekea konga pale. Wanasema mwekea kiwiko pale au konga. Akazima jaribio la Rushine Diraka ambaye alikuwa anaenda kumuokoa au kuokoa mpira kwa nani? Kwa Maxi Mpia Nzengeli. Na alipofanya hivyo ndipo ambapo mpira ukarudi kama rebound mara baada ya goalkeeper Musa Kamara kutema, Pacome akafunga. Kwa hiyo Pacome hakuwa katika eneo la kuotea, ila alichokifanya Pacome ni kuweza kumsumbua, kitaalamu anahitaji kumobstruct, nani yule Rushine Durak, ambaye Rushine alikuwa katika eneo zuri la kwenda kufanyaje, lakini ukiangalia kwa jicho lingine utaona tayari ule mpira ulishachezwa na beki wa Simba. Kwa hiyo Pacome yeye alichokifanya ni ile kwenda kumhadaa Rushine asiwe katika utulivu wa kwenda kuokoa.
Max akiwa anaenda kufunga goli. Kwa hiyo ni mara baada ya kurudi mara mbili mara tatu unakuja kulibaini hilo. Lakini mwamuzi utamlaumu hapo pale, kuna haja ya VAR. Ndio maana list tunasemaga maneno hapa kila kukicha, VAR inahitajika kwenye dabi, kwa sababu leo hii sisi tunakuja kuchambua kwa sababu tumerudia mara ngapi? Mara tatu hadi mara nne, si ndio Kisiki? Lakini kama video assistant referees ingekuwepo pale, ilikuwa ni issue rahisi sana kuweza kungamua hilo tukio. Lakini leo hii utasikia mtu anakuchambulia na kuwekea video. Haya, mwamuzi alikuwa na video pale, ilikuwa ni very tight, tight kweli kweli, tight kweli kweli. Waamuzi hawaepuki, lakini ilikuwa kwenye tight.
Kwa hiyo short and clear David Pasco kwamba hakukuwa na offside, kulikuwa na foul.
Ya, alikuwa na foul. Sababu Pacome alienda kumfanyia madhambi, kumchezea rafu Rushine De Reuck ambaye yeye alikuwa kwenye uelekeo wa kwenda kuokoa ule mpira, akaenda kufanyia foul.
Lucien Dove.
Kwa hiyo hapa watu wasichanganye vitu kwamba ilikuwa ni goli la, ilikuwa ni off goal la offside ama alienda kusababisha foul ambaye alienda kumsababishia foul Rushine ambaye alikuwa kwenye engo ya kwenda kuokoa ule mpira.
Foul.
Kwa hiyo haikudeserve kuwa goli kama waamuzi wangekuwa active katika eneo lile.
Kwa maana ingekuwa ni foul ambayo Simba wangefaidika nayo.
Ingewekwa pale alafu ingepigwa kuelekezwa Yanga.
Okay.
Yes.
Sawa, short and clear.
Huyu hapa amekuja kudecorate.
Naye ataka anogeshe.
Mustafa amekuja kudecorate.
Kwa mic yake ina maana tajiri huyo. Ndio.
Sheria namba 11 katika sheria ngumu zaidi kwenye mpira wa miguu ni sheria namba 11 offside. Kwangu kuna vitu viwili ametoka kuongea. Kuna kuwa kwenye offside position kwa mchezaji sio dhambi. Dhambi inakuja kwenye kujihusisha na mchezo. Sasa kwenye matukio mawili, alafu bahati mbaya engo za uchukuaji wakati mwingine ni moja ya changamoto ambayo ukikaa kwenye engo moja unaweza usiweze kuona tukio vizuri. Mimi baada ya dakika 90 nilirudia, lakini kile ambacho nilikuwa nacho kama jibu langu kwamba ile haikuwa goli katika mazingira mawili, nikafanya follow up na mwamuzi mmoja ambaye pia ni wa ligi kuu. Tena yeye akaniandikia kabisa mpaka kwa Kiingereza kwenye namna ambavyo halikupaswa kuwa goli. Halikupaswa kuwa goli kwa mantiki gani? Ukiangalia Pacome kwenye tukio la kwanza alikuwa kwenye offside position.
Yeah.
Clear kabisa. Clear. Lakini pale mwanzoni wakati yuko kwenye offside position hakuhusika, sababu mpira bado ulikuwa hauko kwenye eneo ambalo ulikuwa, yes.
Yeah.
Lakini kuna tukio la pili ambalo ukiangalia kwenye engo vizuri zaidi utakuta Pacome amekamatwa kwenye matukio mawili. Tukio la kwanza ni kufanya obstruction, ambapo kuingilia wakati Max Nzengeli anaenda na mpira, Kapombe ndo alikuwa anaonekana wa karibu zaidi kummark, very open.
Kuingia. Yes.
Lakini Rushine alikuwa anaenda kufanyaje? Kwenda kuangalia kile ambacho Kapombe anakifanya, atafanikiwa kwenye zile movement, inaonekana yale marejeo.
Yeah.
Maana yake kama Kapombe angemesa ule mpira alikuwa anauokota ama kublock, ilikuwa ni Rushine. Sasa wakati yeye anafanya hicho kitendo, Pacome akafanya obstruction. Sasa tafsiri ya obstruction maana yake unaweka kizingiti kwa mchezaji ambaye anaenda kwenye sehemu ambayo anaamini mpira utaenda, ama kumzuia mtu, wewe unamblock. Automatically refa anapuliza filimbi, foul inatoka pale inaenda kwa timu ambayo ilikuwa ina possess mpira. Haikufanyika hivyo. Na hii haikufanyika hivyo kwa mazingira mawili. It is either Ahmed Arajiga inawezekana alikuwa kwenye yadi 10 sahihi, lakini aliona kwa usahihi tukio, jambo jingine. Lakini kusahihisha makosa ni line 1. Mohamed Mkono anaona mchezo unavyoenda kwa sababu yeye ndio anaangalia kule. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja alikuwa na uwezo wa kufanyaje? Kuonyesha nini kibendera. Kwa hiyo kwamba bwana kuna hili tukio ambalo moja kwa moja ni madhambi ambayo inabidi wanufaike Simba.
Kama kuna tukio limefanyika.
Haikuwa hivyo. Lakini pia ukiangalia kuna engo ambayo sasa ndio unaona kabisa kwamba Pacome kuna wakati pia alikuwa kama kwenye hiyo hiyo obstruction, ukiangalia vizuri kwenye obstruction ambayo ameifanya tayari alikuwa kwenye offside position. Maana yake amejiingiza kwenye mchezo. Ni vitu viwili tofauti hapo tuelewe. Yaani kuna kufanya huku, lakini pia kuna ile sasa kuingilia mchezo ambao sasa maana yake inakuja nini? Inakuja kwenye engo kwamba wewe unahusika moja kwa moja kuwa kwenye trap.
Umeona? Kwa mimi kwangu
Kwenye hiyo engo ya pili ya kuingilia mchezo kwenye eneo la offside kidogo.
ya kuna sijui ile video, I don't know how to say, lakini kuna mkono ambao unaonekana ukiangalia marejeo, mkono wa Pacome umezidi.
Yani short tu ni clear.
Unanielewa? Sasa ni ngumu kwa engo ambayo Devi ameongea kuhusu issue ya VAR hapa.
Hiyo ni engo ya wakati Max anapiga au ilikuwa ni engo wakati taratibu hapo funguka na
Isiki.
Max bado hajamaliza tendo.
kuja kwa.
Saidiani kidogo.
Yani kabla hajamaliza tendo, si ndio?
Max hajamaliza tendo. Max hajamaliza tendo.
Hata mpira bado hujagusa. Twendeni taratibu.
Max hajamaliza tendo. Si ndio?
Tutaelewana tu kwenye hili tukio, si ndio bwana?
Max hajamaliza tendo.
Kabla Max hajapiga shuti kwenda kwa Kamara, si ndio?
Yes. Sasa
Wakati muda huo Pacome alikuwa amejihusisha na mpira au alikuwa amejihusisha na mchezaji?
amefanya obstruction
Kaingilia mchezo kwa mchezaji kumzuia au kwenda kwenye mpira.
kwa mchezaji kumzuia. Yaani wewe Ima, wewe unanizuia mimi.
Faraja, nikusaidie kitu kimoja hapo. Yaani kwa sababu unajua kitu kinaonekana. Cha kwanza umeona kwanza hii tukisema Pacome hajahusika, Pacome amehusika. Kwa maana wakati amechukua mpira huyu hapo, wakati anachukua mpira anageuka, sio? Pacome wakati anakwenda na move anageuka na anatani kwamba anaonyesha kabisa niwekee mali. Sawa. Ndio hiyo ambayo tunazungumza sasa ni offside. Hilo tukio la kwanza. Yaani yule anachukua mpira huku na refa amesimama zaidi ya watu watatu walio karibu ya walikuwa wachezaji wa Simba na yule anayechukua mpira. Wakati wachezaji wa Simba nadhani kama Nabi na mwingine hapo walikuwa wananyosha mkono hivi, sio? Wakati wananyosha mkono refa amesimama anaangalia tukio, ndo refa ndo anaanza kuamua kutoka sehemu moja kumove kwenda kukimbilia eneo ambao wanapoelekea eneo la goli. Wakati huo sasa Pacome anatani, anarudi hivi anaangalia jinsi gani ya kupishana yeye na nani na Max. Wakati anatani ndipo alipokwenda kumchezea faulo Dusan, sawa, akaenda kumzuia, sawa. Wakati yeye yani center back anakwenda kutaka kwenda kucheza ule mpira, Pacome tayari yeye ameshakuwa yuko ndani, ni offside, yani tayari ameshakuwa ni offside. Sasa anarudi anakwenda kumblock nani Dusan kwamba asiende, sawa. Wakati asiende ndo tayari nani anapiga mpira Max. Wakati anapiga mpira kipa ana block nani Pako ya
Kaka vizuri kwenye mic bwana. Bwana, nikusikie vizuri. Bwana, hapo sawa bwana. Sawa.
kipa na block, alafu wakati kipa na block Pacome ndo anauweka tena golini.
Ndio. Anaweka
Wakati huo ameshafanya matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni offside, yani ni offside ile haina sio kusema labda alisimama, alikuwa.
wakati. Ndio.